Jeneza kwanza. Tumeshaliweka. Basi tunaomba tupungue, tunaomba tupungue, tunaomba tupungue sasa. Tuwakaribisha wachungaji wetu wa kiroho kwa ajili ya ibada fupi. Tunaomba wachungaji wetu hapa, tunahitaji space, tunahitaji space. Tunaomba tupishe familia kwa ajili ya kupita tafadhali. Tunaomba familia ipite, tunaomba familia iweze kupita. Naomba waelekezwe mahali ambako wameandaliwa kwa ajili ya kukaa, na sisi wengine tukipungua hapa itapendeza zaidi. Waje wachache watakaohusika tu, wengine itahusika kwenye maua na mashada hayo. Kwa naomba tusikilizane. Asante, asante. Naomba sasa, mara baada ya ratiba hii, kama unajua na shada lako liko hapa, basi muone Kidete kwa ajili ya kuratibu. Muone Kidete na Kidete, kama unanisikia, naomba usogee karibu yangu. Uko sawa? Kama unahitaji kuandika kuingia kwenye ratiba mashada, njoo hapa. Kama una shada lako hujaandikwa jina, njoo kwenye mashada uandike jina. Narudia, kama una mashada na hujaandikwa kwenye ratiba, basi tunaomba watu au wenye mashada wote tunaomba wasogee kwa mhusika. Wakati huu nipeleke sauti kwa viongozi wetu, wachungaji wetu wa kiroho kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili. Karibuni. Waombolezaji, tunaomba tutulie sasa. Waombolezaji, tunaomba tutulie. Tunaingia kwenye ibada fupi ya kumsindikiza safari yake ya mwisho. Tunaomba watu wasogee kidogo, tupate space tuweze kuingia kwenye ibada hii tafadhali. Hapa tunaongea sana, tunaongea hapa sana, hapa tunaongea sana. Tuache kuzungumza, tufanye kazi. Tuache hapa, tunaongea sana, tuache kuzungumza, tufanye kazi. Sidi, jamani, tusaidiane hapa kupunguza tunazungumza sana, tuache kufanya kazi. Nataka na ukabidhi wachungaji wetu kwa ajili ya zoezi ambalo tafadhali. Mchungaji, karibu sana.
Jamani, tunaomba utulivu. Hapa hatuko kwa ajili ya kulumbana. Zoezi linaloendelea sasa hivi tunapeleka maiki kwa baba mchungaji na tunahitaji wote muwe kimya.
Haya mataji ninaamini hata ukikaa nalo mbali kule bado utakuja utaitwa na utakuja utaweka. Na taratibu yetu ni kwamba baadaye tutakapokuwa tumeushusha mwili, ndugu wachache watakuja wataweka udongo, ndugu wachache tu, sisi wengine tutaweka mataji. Na baada ya pale mafundi watakuja wataweka mbao, na baada ya pale tutaweka mataji, na baada ya pale tutamaliza ibada kabisa. Tukishamaliza ibada kabisa, baada ya pale sasa tutaachia mafundi sasa wanaendelea kuweka zege. Kwa hiyo naomba tuvumilie kwa dakika chache tulizo nazo ili mambo yetu yaende vizuri. Kwa hiyo naomba wakati huu tuweze kuimba tenzi kwa kifupi, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Tenzi namba 58. Mwamba we imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii nikilia na kuzi haya
Hayaishi makosa Bwana, wa kuokoa,
iwe
Mtumishi wa Mungu Baraka aweze kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa.
Tuombe. Baba Mungu mwema na mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ulikuwa pamoja nasi katika ibada ya kwanza. Asante, na wakati huu tunapoenda kumaliza, uwe pamoja nasi. Anza nasi na umalize nasi kwa uzuri na kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tuseme amen.
Amen. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Mungu kwa kutupa nafasi hii tena ya heshima kubwa ya kwenda kumpumzisha mwili wa mpendwa wetu, na kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, nami ni kwa ujumbe wake ambao amehubiri pale, nami nilikuwa sitaki niwaweke nyongeza, lakini tu nikumbushe kwamba alizungumza kwa habari kwamba mtu anapokuwa analala mauti, mtu anapopumzika, kuna mahali anaenda, na kama kuna mahali anaenda, kuna watu wanampokea. Kwa swala la wewe na mimi la kujiuliza ni kwamba itakapofika wakati wa kulala kama madada yetu, unatarajia nani anayekupokea? Nani akupokee? Unaenda kwa nani? Nani uliyemuishia hapa duniani? Nani ulimweka mbele katika maisha yako? Nani ambaye ulimweka kipaumbele kuliko chochote katika maisha yako? Kama tunavyosema kwamba mweke Mungu mbele kuliko chochote katika maisha yako, kujua kwamba maisha hapa duniani ni maisha ambayo kila mmoja atapita mapazia. Kila mmoja wetu aliyoko hapa analo kusudi ambalo Mungu amempa. Ni maombi yangu, kusudi ambalo Mungu amekupa, basi lifanyie kazi vizuri, kwamba hiki Mungu alichokupa na akakufanya uendelee kuishi, kuna wakati sasa lile kusudi litaisha, na Mungu anasema sasa
Mwili wa mpendwa wetu Grace Vincent Paul Mapunda tutaonana baadaye Dar es Salaam. Nenda kapumzike, Mungu anaomaliza. Nenda Grace, ulikuja siku tarehe mwezi wa 7 mwaka 2008 na leo unaondoka. Nenda Grace, watakulilia familia yako, watakulilia yako, mwandishi Rashid Abdalla atakulilia maandishi yako, mabosi zako, Azizi, familia ya waigizaji itakulilia. Na tukiwa tayari, mchungaji, tunaenda tuweke neno ibada.
sehemu ya rafiki
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safari, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Pamoja pamoja mulango mahali
Hali hapa sikutaka
ili
ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na
naya sawa
Naomba mtoe nje hapa apite
wewe, pamoja na wewe, Pamoja
pamoja na wewe Pamoja nawe ili
na wewe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
sawa pamoja pamoja nawe heri sawa pamoja pamoja nawe heri sawa sawa.
Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Grace Mapunda kutoka dunia hii, basi twauweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo, ambapo wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, watatoka na kusimama mbele yake na kupokea thawabu kwa matendo ambayo.
Na familia chache
Wakagusa tu pale alafu tuka
bila kunyanyuka, wanachukua tu udongo mfupi, na kwa sababu tuko wengi, kwa hiyo hatutafanya hivyo wote, badala yake ni wachache katika sisi watatuwakilisha. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na zoezi lingine, na sisi wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii, na mchungaji atakapomaliza, mwakilishi wa BASATA
Kuna wetu wengine bado tayari.
Azizi kidogo tu. Sasa mchungaji, kazi kwako.
Basi wakati ni waombe sasa mafundi wale waje tupangie mbao zetu. Mafundi, tunaomba kidogo nafasi,
Sasa tunaomba mafundi tunaomba tusogee sasa.
tunaomba kidogo nafasi.
Wao wanajua mafundi ambao mnahusika na idara hii, mafundi tunaomba msogee hapa. Zoezi la kwanza lilikuwa ni zoezi la kutumbukiza mwili wa mpendwa ambao tayari lishafanyika. Zoezi la pili sasa wanakuja hapa mafundi kwa ajili ya kufanya taratibu zao. Alafu zoezi la tatu tamsikiliza pia mchungaji, kama nitaendelea na mashada ataniruhusu. Wanahusika na mashada tumesema aonane na mtu mmoja anaitwa Kidete, ndio amepewa zoezi la kuratibu mashada yote. Kwa hiyo kama una mashada anataka kukuona, njoo hapo, nyoshe mkono wajue kama ni wewe, waorodheshe mashada yao.
Tafadhali naomba huyu binti aweze kusogea kidogo apate nafasi sehemu ili kumsaidia mafundi hapo tafadhali.
Sawa. Magoshi, naomba mtoto wa marehemu Agnes akae hapo, akae na Bosi Azizi pamoja na Rashidi Abdalla. Tunakaa hapo hapo. Iko hapo. Itatusaidia sana. Akalie kwa hapo. Ehe. Azizi, unaweza tu kukaa, haina shida. Kinachofuata sasa ni mbao kwanza.
Tuendelee kuimba tena wakati mafundi anaendelea, tusikae kimya.
Sawa.
Kazi yangu ikiisha nami
Na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nitamjua.
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za Aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo ilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Basi kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, ili tupate uhuru mzuri wa mafundi kuweka zege, ni vizuri sisi tukaweka kwanza mataji. Kwa nimkaribishe sasa mtu wa mataji aweze kuendelea.
Asante Kidete popote ulipo. Kidete popote ulipo, tunakuomba uniletee hiyo ratiba ya mashada tuweze kuratibu hili zoezi vizuri ili tuwapishe mafundi sasa yao. Kidete popote ulipo, niletee hiyo lineup ya mashada yote. Sawa, tenzi.
Waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka.
Sasa utaanza na kanisa, baba mchungaji. Tunaweka kwenye mtindo, kwa mtindo gani? Sawa. Baba mchungaji, tunaomba tufungulie zoezi hili. Wanaofuata ni watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu wanaofuata. Shada liende.
Na tukuombe pia msinteze, ukitaja kwa msururu kama makundi matatu alafu wote wanasogea wanajipanga, tutakwenda kwa haraka kidogo.
Sawa. Kwa pamoja.
Naam.
Dada wa marehemu, dada wa marehemu.
Dada wa marehemu tafadhali. DJ Sam, muziki naomba utembee kwa mbali kidogo.
Kwa kutoka dada nakuja makaka wa marehemu, makaka wote, makaka. Dada tayari.
Dada
Na dada nimesema huyo hapo anakuja na makaka wote waje kwa pamoja. Makaka na madada na wadogo zake wa kike wote waje kwa pamoja. Na wadogo zake wote nao wasogee hapa.
Jamani, tutoe nafasi kidogo ili waweze kuweka vizuri. Hawataweka vizuri kama hamtaweza kuwapa nafasi.
Wameshakuja Moses, wadogo zake washakuja?
mnachoweza kutusaidia mlioko karibu hapo, mwape nafasi wale wanaoweka mashada maua.
Sawa sawa.
Itatusaidia kwenda.
Kwa haraka haraka.
Naam.
Wanafuata sasa ni mabosi Azizi. Makaka bado? Jamani tusaidie basi kama bado, mimi najua tayari. Makaka, baada ya makaka
Baada ya makaka kundi gani?
wanakuja mabosi Azizi, Rashid pamoja na bosi Lulu, wote hao kwa pamoja.
Mabosi wajiandae.
Hawa wanaweka sasa ni makaka. Wanafuata ni bosi Azizi, bosi Rashid na bosi Lulu, watashirikiana wao kwa pamoja. Wanaofuata Huba team, nafikiri hata mwakilishi mmoja.
Hata kama kwa ile sio mbaya, kundi linalofuata baada ya Huba.
Wanakuja Jia team, tujiandae.
Safi.
Huba pamoja na Jia tujiandae. Baada hapo Jua Kali.
Ngoja twende taratibu kidogo hapo.
Asante Makajumba.
Kwanza waanze Huba.
Hebu apisheni kwanza, hilo jua kali iweka pembeni kidogo.
Jamani, eneo letu hili ni dogo, tusikilizane tumalize vizuri. Wanaweka sasa ni Huba, wakitoka Huba wanaofuata ni Gia. Tusogee sogee karibu pia. MC Makajumba, msogee hapa mtie nguvu kidogo.
Wekeni kwa upande, samahani, wekeni kwa upande mmoja, alafu tutakuwa tunahamisha ili kwa ajili ya wapiga picha.
Sawa,
Weka tu upande mmoja kwa ajili ya wapiga picha, tutakuwa tunahamisha tu.
Asante.
Geuza vizuri, twende taratibu.
Aha.
taratibu.
Njia naomba mjiandae tafadhali. Ndio hao wanafuata. Jua kali tafadhali. Baada ya jua kali,
Tushaweka tuwapishe hapo.
Wajukuu,
Tuwapishe hapo tafadhali.
jua kali karibu. Jua kali. Baada ya hapo wajukuu wajiandae.
Sogee kidogo ili waweke upande mmoja, tunakuwa tunahamisha. Ili wanaowapiga picha wakae vizuri.
ukishaweka mashada tafadhali tunaomba mtupishe ili wengine kusogea.
Jua kali, naomba wapeni nafasi tafadhali. Jua kali, wajukuu mjiandae. Sogeni tafadhali. Jua kali sogeni.
Hawa ni Jua Kali wakiongozwa na direkta wao Mamata. Igeuze
Utoboi pale, utoboi kwenu.
taratibu, taratibu, taratibu. Ilikae kiupande upande jamani, ilikae kiupande upande. Potea. Wanafuata sasa ni wajukuu. Shada no wajukuu, wajukuu.
Baada ya wajukuu, baada ya wajukuu, mteze, baada ya wajukuu.
Baada ya wajukuu tutakuwa na ratiba ya kuapisha sasa ndugu zetu wa DSTV, na tumeona tutangulie kwa sababu ya heshima wao.
Sawa.
Jia pamoja na Jua Kali pamoja na Huba wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu na DSTV. Kwa hiyo sasa DSTV
DSTV, asante ndugu zetu wa DSTV.
tunaye bosi hapa
Baada ya kundi la DSTV,
wa masoko kutoka MultiChoice, kakangu Baraka Sherukindo pamoja na boss Evelyn, Head of Channel. Asanteni kwa kazi nzuri. Sasa nafuata UWAWATA. UWAWATA,
WAWATA. Baada ya WAWATA kuna kundi gani lingine?
UWAWATA wasanii, mwenyekiti wa wasanii Chiki Mchoma pamoja na Steve Nyerere kwa ajili ya kuwakilisha wasanii wenu, tunaomba msogee huko.
Sawa. WAWATA karibuni tafadhali. Karibu mumsindikize rafiki, ndugu, jamaa yetu. Baada ya hapo wasanii naomba wajiandae, watawakilishwa na Chik Mchoma pamoja na Steve Nyerere. WAWATA, asante sana.
Tukumbuke kwamba haya mashada tutahamisha kidogo kwa ajili ya taratibu ya kumwaga zege.
Tutapanga vizuri baadaye. Wasanii Steve Nyerere pamoja na Chik, si kama yupo karibu Chik Mchoma
Chiki Mchoma, mwenyekiti wa chama cha uigizaji taifa, pamoja na Steve Nyerere. Yuko kule? Basi Steve.
atamwakilisha Steve hapo. Karibu Steve Nyerere. Kundi linalofuatia
Sauti ya mama, sauti ya mama popote mlipo, sauti ya mama, na utafuatiwa na mwakilishi kutoka serikalini.
Sauti ya mama, karibu tafadhali. Wale mnaowakilisha au wawakilishi, sauti ya mama, sauti ya mama.
Sauti ya mama, sauti ya mama tayari.
Mwakilishi kutoka serikalini tafadhali.
Mwakilishi serikalini.